Azam FC yasema haitarudia makosa ya kwanza kwa kuhakikisha inawafunga Simba Jumatatu ijayo katika TPL.
Heshima hii tunaipata kwa maana ya kucheza na kupata alama tatu na si tena kurudia kipigo kama ambacho tulikutana nacho mwanzo.
TPL kuendelea hapo kesho, Coastal Union ikikaribisha Mtibwa Sugar mkoani Tanga.
Tusione kama wamefungwa 8 basi na sisi tutakuwa tuwadharau, lakini katika mpira hakuna swala kama hilo.
Nayo FIFA yampa kibano wakala Mino Raiola kuhusika na usajili wowote wa soka duniani. Karibu mtazamaji wa Azam TV katika Mshike Mshike Viwanjani. Tupate habari mbalimbali za michezo kutoka hapa nyumbani na kwingineko duniani. Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati, Azam FC wamesema kamwe hawatarudia makosa ya mchezo wa kwanza walipocheza na Simba Sports Club katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kufungwa mabao 3-1. Afisa habari wa Azam FC Jafari Maganga amesema timu yao inaendelea vizuri na kambi kuhakikisha wanaifunga Simba Jumatatu ijayo katika mchezo huo wa Ligi Kuu. Tumsikie Jafari.
Niseme tu kwamba ni mchezo wa ushindani na utakuwa ni mchezo ambao kila mmoja anahitaji point tatu. Lakini walimu wetu walishaona kile ambacho kimetokea katika mchezo wa awali ambapo tulipoteza. Kwa hiyo this time around wameweza kuiandaa timu vizuri na kuyaondoa yale makando kando au yale makosa ambayo yamejitokeza katika mchezo uliopita. Kikosi kipo vizuri, kiko vizuri. Hatuna majeruhi kipindi hichi, hatuna mtu sijui ana kadi itamzuia kucheza mchezo wa Simba. Kwa hiyo wachezaji wote wako vizuri. Ni wao walimu sasa kuangalia kwamba katika mchezo huo nani aanze na nani awe bench kwa ajili ya kutoa msaada, lakini all in all ni kwamba ni mechi ngumu. Tutapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba heshima hii tunaipata kwa maana ya kucheza na kupata alama tatu na si tena kurudia kipigo kama ambacho tulikutana nacho mwanzo. Of course wenzetu ndio watakuwa wenyeji wa mchezo. Mchezo uliopita sisi ndio tulikuwa wenyeji tukapoteza, na sasa hivi wao watakuwa ndio wenyeji wa mchezo. Kwa hiyo tuje tuiangalie timu yetu na tuje tuipe hamasa timu yetu.
Wakati Azam FC wakitamba kuifunga Sports Club hapo Jumatatu, bado mashabiki wa wekundu wa Msimbazi ambao ni mabingwa wa soka nchini ambao jana walifungwa goli 1-0 na Kagera Sugar katika Ligi Kuu wamesema wana imani na timu yao kuelekea mchezo huo. Mwandishi wetu Robert Mayungo kutoka mkoani Morogoro anakuja na taarifa zaidi.
Mashabiki wa timu ya Simba waishio mkoani hapa Morogoro wametoa maoni yao kuhusiana na mchezo ujao kati ya timu ya Simba na Azam FC, ukiwa ni mwendelezo wa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kuwa timu yao itafanya vizuri katika mchezo huo wa muhimu katika kuwania ubingwa wa Ligi Kuu msimu huu.
Unaona, wanachama, wapenzi, wakeleketwa wa timu ya Simba, unaona, lazima tuiamini timu yetu. Umeona kwa sababu gani? Haya matokeo yaliyopita yamepita, unaona bwana. Mimi na imani kabisa na ninavyojua timu yangu, unaona, Azam watakaa. Umeona matatizo yashaonekana ya kiufundi, unaona. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Azam lazima wakae.
Simba ni timu kubwa, Simba ina mipango, Simba ina watu, Simba ina wanachama. Azam sisi kumfunga tujaanza leo, tunamfunga mara nyingi sana, na mechi ya Jumatatu ni mechi ndio ya kutangaza ubingwa wa klabu ya Simba.
Matokeo ya jana yasituvunjishe moyo wala yasitukatishe tamaa kwa kuelekea kwenye mbio zetu za ubingwa. Simba itatoa ubingwa bila wasiwasi wote. Na kupelekea mchezo wa Azam Jumatatu, Azamu asiingie kiwanjani akitegemea matokeo ya Simba na Kagera. Mimi niwaambie wanachama wote mkoani Morogoro, hata wanachama wa Simba Tanzania nzima, shaka waondoe, Azamu tutamfunga, Azamu tutamfunga tunavyotaka sisi.
Matokeo ya jana mechi ya Simba na ndugu zetu wa Kagera asituvunje moyo kama sisi mashabiki. Timu imefanya makosa madogo madogo, lakini kwamba sio kwamba ndio mwisho wa kutetea ubingwa wetu. Ubingwa wetu uko pale pale.
Msema kweli siku zote huwa ni muda wa dakika 90 ndani ya uwanja, ambapo mwenye kuzitumia vizuri dakika hizo mara nyingi hunufaika na matokeo mazuri. Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Asante sana Robert Mayungu kwa taarifa hiyo. Makocha Fred Felix Minziro wa Singida United na Abdalla Juma wa JKT Tanzania kila mmoja amejigamba kupata ushindi katika mchezo wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ambao utafanyika ndani ya uwanja wa Namfua mkoani mjini Singida. Wachezaji wa timu zote mbili asubuhi ya leo wamefanya mazoezi kwenye uwanja huo kujiandaa na mchezo huo ili kuweza kupata ushindi. Taarifa zaidi kutoka Singida.
Wakati mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya timu ya Ulimalizeti Singida United na Mafande wa JKT Tanzania ukitarajiwa kupigwa kesho katika uwanja wa Namfua mjini Singida, tambo na majigambo kutoka makocha wa timu zote mbili ni kubwa katika kupata ushindi.
Ligi imekuwa ngumu, imefikia hatua za mwisho, lakini nadhani kila mmoja anapokuwa nyumbani anapambana Kupata ushindi. Kwa hiyo naamini kwamba kutokana na washabiki wetu wanapotupa support na kutokana na tulivyojiandaa, uongozi ulivyojipanga pamoja na wachezaji na benchi la ufundi, tuko vizuri tayari kuhakikisha kwamba tunapambana kufanya kupona kutafuta pointi tatu, hakuna kingine kesho.
Kujiandaa na mchezo wa kesho kwa ajili ya kupata matokeo. Kama unavyojua, na wenzetu nao wanahitaji matokeo na wakiwa nyumbani. Kwa hiyo na sisi tumekuja kushindana, lazima tupate hayo matokeo. Kwa kweli mechi itakuwa ni ngumu kwa timu zote mbili, kwa sababu hali kama tunavyoona ya ligi ilivyo, ligi ni ngumu. Mpaka sasa hakuna anaojulikana nani yuko chini. Timu zote zina uwezo wa kubakia daraja na timu zote zina uwezo wa kushuka daraja. Kwa hivyo hicho ndio kitu ambacho tunachotakiwa kutambua na vijana wangu wanalitambua hilo. Kwa hivyo sina mashaka sana. Sisi tumemaliza kazi na vijana nao watamaliza kazi tukijaliwa kesho.
Timu zote mbili leo zimefanya mazoezi mepesi katika dimba la Namfua kwa ajili ya kujiwinda na mchezo huo wa kesho, lakini swali linabaki, je, ni nani atatoa kipigo kwa mwenzake, JKT Tanzania au Singida United? Emmanuel Amasi, Azam Sports, Singida.
Katika mchezo mwingine wa ligi kuu hapo kesho, Wagosi wa Kaya Coastal Union watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Kuhusu maandalizi ya timu hizo, Mariam Shedafa ana taarifa zaidi.
Kuelekea kwenye mtanange baina ya wenyeji Coastal Union Wagosi wa Kaya na Mtibwa Sugar, nimefika hapa kwenye kambi ya Coastal Union iliyopo eneo la Mwambani na kuzungumza na baadhi ya viongozi wa timu pamoja na mlinda mlango ambao wamesema kwamba wamejipanga vilivyo na wana uhakika wataibuka na ushindi kwenye mchezo huo wa kesho.
Tumekuja hapa tumezungumza na wachezaji, nao wako wazima mpaka sasa hivi hakuna wachezaji ambao wako majeruhi. Kwa hiyo hii inatuambia kwamba tunapoendea mechi ya kesho mambo yatakuwa mazuri. Tumepoteza mechi iliyopita kwa idadi ya magoli mingi, lakini sisi tuko vitani. Kawaida wanajeshi anapokufa mwanajeshi mwenzio, wewe ndio unapata ari zaidi ya kuendeleza mapambano.
Ila mimi naambia washabiki wa Coastal Union, wanachama, viongozi, wasikate tamaa, sababu hii ni hali inatokea. Unajua katika mpira kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna draw. Ukikutwa siku uamka vibaya, utafungwa. Kwa hiyo lazima ukubali kimpira inakuwa hivyo. Kwa usikate tamaa, ni timu yao. Sisi tunaahidi tutafanya vizuri mbele. Hii ndio timu yao, watu tupe support.
Kwa upande wa Mtibwa Sugar nimezungumza na kocha mkuu wa timu hiyo Zuberi Katwila ambaye amesema kuwa kikosi chake kiko imara kukabiliana na Wagosi wa Kaya na hakuna majeruhi yoyote.
Ni ngumu kucheza na timu ambayo kwa imejeruhiwa kwa sababu inakuwa imetoka kwenye matokeo magumu na wao kesho ni muhimu, kwa hiyo wanaweza kuja kwa hali ya juu ya kujituma zaidi ili kurekebisha makosa mechi iliyopita. Kwa hiyo ugumu utakuwa katika hali hiyo, na sisi tumejiandaa kucheza na timu ya aina hiyo. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wangu tutawapa maelekezo, tuwe na discipline na tuwaheshimu, tusione kama wamefungwa 8 basi na sisi tutakuwa tuwadharau, lakini katika mpira hakuna swala kama hilo. Yoyote anaweza akapata matokeo, ukiacha hata waliofungwa 8 wanaweza akapata matokeo na wao sehemu nyingine. Kwa hiyo kikubwa tunajua tunacheza na Coast, timu ilikuwa katika ligi ambapo kwa mtu yoyote anaweza akapata matokeo.
Dakika 90 ndio itakayoamua nani mshindi. Kutoka hapa katika kambi ya Coastal Union iliyopo eneo la Mwambani, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Taarifa ya Mariam inatupeleka kwingine. Wakati ligi kuu ya soka Tanzania bara ikielekea ukingoni na ya daraja la kwanza ikihitimika, baadhi ya makocha wa soka hapa nchini wametoa maoni mbalimbali juu ya ligi hizo. Crispin Malango Hauli anatupa taarifa zaidi.
Wakizungumza na Mshike Mshike viwanjani, makocha hao wamesema ligi za mwaka huu pamoja na timu kuimarika na kucheza kiufundi kiwanjani, ukata wa fedha kwa baadhi ya vilabu umesababisha kiasi fulani kupunguza radha ya soka la ushindani.
Wanaofanikiwa ni wale ambao waliojiandaa vizuri, lakini kuna watu hawakufanikiwa kwa sababu ligi yetu kama unavyojua mwaka huu ilikuwa haina mdhamini. Sasa unakuta stili kwamba watu wengi sana wamekwama.
Ligi ipo katika sehemu nzuri na ligi ina upinzani. Ukitizama hizi timu ambazo zina facilities kubwa na ndizo ambazo unaziona mpaka sasa ziko juu. Mimi upande wangu nasema kwamba baadhi ya timu zinaathirika kiuchumi.
Kufuatia baadhi ya makocha wazawa kufanya vizuri katika klabu zao, kocha wa vijana hapa nchini Mwenye Maji Tambaza amesema ni wakati sasa kwa klabu kubwa kuwaamini na kuwapa nafasi makocha wa ndani kama wanavyofanya kwa wenzao wa kigeni.
Sisi kama walimu wa Tanzania uwezo tunao na walimu wana uwezo mkubwa tu, si kweli kama kusema labda pengine walimu hawana uwezo, isipokuwa ni jinsi gani ambavyo sisi wanaweza wakatushirikisha katika utaratibu wa usimamiaji timu, kwa sababu mwalimu wa Tanzania anapokuwepo mahitaji yanayotakiwa kupewa Yanakuwa finyu, kila anachokipanga wanaona wao kawaida, lakini akija mzungu kile ambacho anachokipanga Mtanzania, mzungu akija basi wanampa nafasi kubwa.
Katika La Liga hapo kesho saa 1:30 usiku ndani ya kingamuzi cha Azam Sport cha Azam TV channel namba 105 ya Azam Sport HD, mchezo kati Atletico Madrid na Sevilla utaonyeshwa mbashara kutoka uwanja wa Wanda Metropolitana. Ni wakati wako mpenzi mtazamaji kulipia kifurushi chako ili kuweza kutazama mchezo huu, na usisahau Sevilla Mei 23 mwaka huu watacheza na Simba Sports Club, mabingwa wa soka hapa nchini jijini Dar es Salaam. Naam, tumeweza kuzipata habari hizo, lakini nafahamu kwamba bado kuna mengi ambayo yatakuwepo. Kwa sasa twende katika mapumziko. Tukirejea tutataka na tutapata kufahamu zaidi nini kinachoendelea ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Tena mtazamaji wa Mshike Mshike Viwanjani, hivi sasa tukiwa tunakwenda katika tukio kubwa la soka ambalo limejitokeza hivi karibuni. Usajili mkubwa uliotarajiwa kufanyika barani Ulaya katika dirisha kubwa la usajili msimu huu umeingia mashakani kufuatia kufungiwa kwa wakala Mino Raiola anayewamiliki wachezaji wenye thamani kubwa duniani hivi sasa. Taarifa zaidi inaletwa kwako na Baraka Edson Mpenja.
Raiola, mzaliwa wa Italia mwenye asili ya Holanzi, amefungiwa kwa miezi 3 kutojihusisha na biashara yoyote ya usajili duniani kote kuanzia sasa hadi Agosti 9 mwaka huu, siku ambayo dirisha la usajili ya England litakuwa likifungwa. Raiola ambaye anamiliki kiungo wa Manchester United Paul Pogba na kinda wa Ajax Matthijs de Ligt, ambao wote walikuwa wanatazamiwa kufanya usajili mkubwa katika kipindi hiki cha usajili. Sajili nyingine ambazo zimeingia mashakani kufuatia kufungiwa kwa Raiola ni usajili wa mchezaji Marco Verratti wa PSG ambaye anawaniwa na klabu kadhaa ikiwemo Barcelona, lakini pia usajili wa Blaise Matuidi wa Juventus, mlinda mlango wa AC Milan Gigi Donnarumma ambaye anawaniwa na vilabu kadhaa kama Real Madrid na Chelsea. Awali Raiola alifungiwa kwa miezi 3 na shirikisho la soka la Italia, adhabu ambayo imetiliwa mkazo na shirikisho la soka duniani FIFA, ingawa hakuna sababu maalum iliyotolewa juu ya adhabu hiyo. Gazeti moja nchini Italia, Gazzetta dello Sport, limeripoti sababu za kufungiwa kwa Raiola kuwa huenda ni uhamisho wa mchezaji Gianluca Scamacca kutoka kikosi cha vijana cha Roma kwenda PSV ya Uholanzi mwaka 2015. Wakati huo Scamacca alikuwa na miaka 16, hivyo huenda Raiola alikiuka sheria za usajili kwa wachezaji walio chini ya umri wa miaka 17.
Mvua kubwa zinaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya pwani na pia maeneo ya jijini Dar es Salaam zimeleta athari katika baadhi ya miundombinu ya michezo na kusababisha shughuli za michezo kusimama. Athari hiyo imeikumba michuano ya wazi ya kimataifa ya mchezo wa golf ya Lugalo inayoandaliwa na klabu ya golf ya Lugalo, ambapo afisa tawala wa klabu hiyo Captain Amanzi Mandengule anafafanua zaidi.
Tumeahirisha sababu kubwa ni hali ya hewa. Kama unavyoona mvua inaendelea kunyesha na viwanja vimejaa maji. Sasa mazingira yaliyokuwepo sio rafiki kwa mchezo wa gofu. Kama unavyojua mpira wa gofu ni mdogo kulinganisha na mipira mingine. Kwa hiyo madimbu uliyoona mpira ukishaingia kwenye maji hautotoa nafasi tena kwa mchezaji kuweza kucheza. Sasa kwa hali hiyo tukaona kwamba tuahirishe mashindano ambayo tulipanga yafanyike jana, leo na kesho tutimishe. Tukaamua tusogeze mbele mpaka hapo hali ya hewa itakapotengamaa. Kwa wale kiddies ambao walianza Alhamis walitakiwa wamalizie jana. Sasa kutokana jana walishindwa kuendelea na mchezo, kwa hiyo matokeo yao tume cancel yote. Tunategemea mpaka mwezi Juni hali ya hewa kidogo itakuwa imetengemaa, sasa mvua itakuwa imekata. Kwa hiyo kuanzia pale tutaangalia mazingira, kama atakuwa ni rafiki tutatangaza tena.
Sasa turudi nyumbani katika michuano ya Ramadhan Cup inaendelea usiku huu katika viwanja vya JMK Park Kidongo Chekundu jijini Dar es Salaam na kuonyeshwa mbashara na Azam TV kupitia channel ya Azam Sports HD. Saa 4 usiku huu Kariakoo Bazaar itacheza na Silent Ocean, na itakapofika saa 5 kamili Somalia FC itapambana na Bin Slum FC uwanjani hapo. Michuano ya Kombe Ramadhani imejizolea umaarufu mkubwa kutokana na aina ya wachezaji wanazitumikia, ambapo wamekuwa wakitoa burudani ya aina yake kwa watazamaji wanaofika kuziangalia.
Tukiachana na Ramadhan Cup sasa twende kwake Mbwana Ali Samatta. Mtanzania Mbwana Ali Samatta kesho Jumapili anatarajia kuchezea timu yake ya KRC dhidi ya Club Brugge katika mchezo wa kumtafuta bingwa wa Ubelgiji. Azam TV kupitia channel namba 400 Fox TV 1, Fox Sports 1 itaonyesha mbashara mchezo huo kuanzia saa 1 usiku. Hivyo ni nafasi ya kipekee kwako Mtanzania kutazama mchezo huu ili ukimwona nahodha wa timu ya taifa Tanzania Mbwana Ali Samatta anafanya vitu vyake. Nane bora. Timu ya Kurugenzi FC ya Katavi imeshindwa kuwasili katika kituo cha ligi ya mabingwa mikoa hatua ya nane bora na kusababisha mchezo wao dhidi ya Mji Mpwapwa ya Dodoma. Mchezo mwingine ambao ulikuwa uchezwe ulizikutanisha Mbuni FC ya Arusha na Pan Africa ya Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Rehema Evans.
Mwenyekiti wa mashindano haya ameeleza kuridhishwa na mwenendo wa mashindano licha ya kwamba kwa sasa timu 7 pekee ndizo zilizowasili kituoni.
Timu 7 zimeshafika, bado timu ya Kurugenzi kutoka Mpanda ambao tunatarajia watakuwa wameingia jioni hii ya leo. Tunawahamasisha waendelee kushiriki kwa wingi zaidi ili kutia chachu ya mashindano, kwani TFF wametupenda sana tuletea pambano hapa. Aidha, tuwatake wananchi wafadhili mbalimbali waendelee kusaidia kusapoti michezo ambayo ipo mkoani kwetu.
Mchezo baina ya Mbuni FC dhidi ya Pan African umemalizika kwa sare ya goli 2, ambapo licha ya sare hiyo timu ya Pan African imekiri kuzidiwa nguvu, hali iliyosababisha mchezaji wake mmoja kupata kadi nyekundu.
Ndio imepelekea mpaka wachezaji wangu kupata hizo kadi. Maanake wakiingia kwa total wale wanaona labda kama hii ndio kawaida, na wao wakitumia nguvu kidogo ndio inapelekea kupata kadi. Lakini wenzetu walikuwa fitness zaidi kwa sababu unajua timu za jeshi.
Lakini sio mbaya, kwenye kundi langu hakuna mwenye pointi 3. Ina maana ni sisi ambao tumecheza leo tuna pointi moja moja.
Na naamini tujapoteza na tupo kwenye maandalizi makubwa kwa ajili ya kufanya vizuri katika mechi ijayo.
Mchezo ulioahirishwa baina ya Mji Mpwapwa na Mkurugenzi FC unatarajiwa kuchezwa hapo kesho. Michezo mingine, DTB ya Dar es Salaam itakutana na Top Boys kutoka Ruvuma, Isanga Rangers kutoka Mbeya ikikutana na wenyeji Bariadi United. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Naam, taarifa hiyo ya Rehema ndiyo Evans ndio inatukamilishia mshike mshike kwa siku ya leo. Usisahau saa 4 kamili Ramadhan Cup, lakini kesho ligi kuu ya soka Tanzania bara itaendelea. Usiende popote, bali Azam TV sehemu pekee ambayo unaweza ukaona soka la nyumbani. Kwa niaba ya wote walioweza kuleta mshike mshike viwanjani kwa siku ya leo, mimi ni Patrick Nyembera nikiwatakia uangalizi mwema wa vipindi vinavyofuata.